Barikiwa yule. Walinifungua macho sana watu wa Moldova. Ile nchi ilikuwa ya kikomunisti miaka kama 20 iliyopita, baada ya kuwa yale mabadiliko ya mwaka 1991 ya USSR, wakaanza wakatoka kule, walipita Tanzania, wanataka mahali pa kuwekeza. Wakasema kanisa letu ni changa, tumeanza umisheni, tunataka kuwekeza. Sasa wakafika kwa mkuu wangu wakati ule. Wakati ule ndio naanza wetu, ndio anaanza. Wakaja wakanikuta niko pale tunajenga ile kanisa la kwanza ambalo liko pale. Jenga na watu wangu, tunajenga, tunajenga. Walipofika wakakuta zile purukushani, wakafurahi. Wakasema, mchungaji, tunaomba tukuone sasa. Sisi tumetoka kanchi kale, sasa tunakuja tunataka kuwekeza. Nikasema karibuni. Wakaja. Halafu wakaanza kuniuliza, ehe, wewe ndio mchungaji? Ehe. Hawa tunaowaona hapa ni wakina nani? Mmewaajiri shilingi ngapi? Nikasema hakuna hata mmoja niliyeajiri hapa, ni washirika wanafanya kazi, wengine makontrakta, wengine wa vibarua, wengine wa mama wanachota maji, ni washirika. Hakuna hata mmoja nilimwajiri, ni watu wa Mungu wanamjengea Mungu wao. Akaangalia, aliniambia straight, unajua watu weupe wako straight. Akasema ninyi hapa mna akili, hatutafanya hapa, tutachangia tu na sisi kama washirika, tunatafuta mahali ambapo wamelala. Kwa hiyo walitoa mifuko mitano tu ya simenti kama washirika, wakasema ngoja tukaulize mahali pengine. Walitaka mahali ambapo watu ni mbumbumbu wanataka. Kwa hiyo mimi nilikosa msaada live kwa sababu walikuta watu wangu wako kazini, akasema wewe sema hivyo hivyo. Kwa hiyo turuhusu tu, hatutawekeza hapa. Sisi tunataka twende mahali tunajua wenyewe, tukifika aina ya hao watu tutawekeza. Sitakwambia walienda wapi, na ninajua walikoenda, na mpaka leo kile kile walichowekeza kimebaki kile kile, wale watu hawajafanya chochote. Nikasema la, jamaa wana akili. Kwa hiyo nataka uelewe, kila mmoja anataka watu wake wabarikiwe. Mzee Mlokozi mimi walitoka tena, walikuwa watano na walikuja officially wanatafuta pa kuwekeza, wakakuta najenga, wanauliza kiwanja, akasema tumenunua. Hawa watu ni wa kwangu, mnawalipa? Hapana, wako kazini kila mmoja. Hata yule fundi yuko juu anapiga bati. Nikasema yani wanapiga bati hawadai hata shilingi. Akasema asante mchungaji, hapa tunaona wewe unajua mambo, kwa hiyo tuombe tu na sisi tuchangie kama washirika. Wakaniachia mifuko mitano ya simenti, wakaenda zao. Umejifunza kitu hapo? Sasa washirika niwaambie, kama ninyi hamtaelewa ya kwamba moyo wa Mungu uko katika umisheni, na kwamba jambo litakalofungua milango ya baraka yako sio kukomboa mzaliwa wako wa kwanza, ni ujinga ujinga, ni kuingia kwenye umisheni. Hapo nimewachokoza eh? Maana watu wakomboa wazaliwa wa kwanza. Mzaliwa wako wa kwanza wa tumbo lako hakombolewagi. Yeye ni kumpa masufuria na mabirika pamoja na mashamba kabla hujafarisi. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba twende pamoja msingi wa umisheni. Amina. Na sasa niseme tena, hayo ndiyo masomo tunazunguka nayo, lakini nilipoanza umisheni, nimeanza umisheni muda mrefu kidogo na kanisa. Bwana alisema nami kwamba huwezi kufanya umisheni na kanisa lililokufa. Mnisikilize sana. Huwezi kufanya umisheni wa kibiblia na kanisa lililokufa. Akasema nami baada ya uzinduzi wa umisheni barani Afrika pale Jangwani mwaka 2011, akasema lazima uende na mambo mawili, uamsho na umisheni, kwa sababu mara zote, mnanisikia wapendwa, umisheni ni matokeo ya uamsho. Kila uamsho ulipoingia lazima umisheni uzaliwe.
Umwamsho wa kwanza ulipotokea pale Orofani, Roho Mtakatifu aliposhuka. Baada ya Roho kushuka, umisheni uliingia. Petro akatoka akafika Yafa, huyo akafika mpaka Kaisaria. Kufumba na kufumbua, Filipo yuko wapi? Yuko Samaria. Sema amina. Kufumba na kufumbua. Haleluya. Watu waliotoka hapo kwenye huduma ya Roho Mtakatifu amejazwa, wako kule Rumi, wakaanza kanisa pamoja na baadhi ya wafanyabiashara. Paulo anakwenda, kanisa limeshazaliwa pale Antiokia. Uamsho ulipoingia, jambo la kwanza wakaanza kuomba Mungu ainue watu waende kwenye umisheni, na Mungu akamchukua mchungaji kiongozi na msaidizi wake. Haleluya. Barnaba na Paulo wakabebwa. Na mimi ombi langu sasa, Dr. Mbwiro na Baba Askofu, naomba Mungu awaachishe kazi waangalizi, waachie section waije kwenye umisheni. Na ninaomba na maaskofu waachishwe uaskofu kwa jina la Yesu, waingie kwenye umisheni. Hilo ndilo ombi langu na Mungu atanijibu. Asante kwa Yesu. Kuna waangalizi wawili wameshanipigia simu, wako tayari kuachia section. Yaani mtaacha, naomba Mungu, Mungu wangu ananisikia. Nikikulenga, nikiona tu na roho ya umisheni, nitakulenga kwenye magoti, utajikuta tu nakabidhi kanisa kwa askofu. Yeye, Mungu hajaniweka huku bure. Sikiliza, umisheni huwezi kumchukua fresh mtu anatoka chuoni leo, haiwezekani. Huyu ni kweli hatumkatai, tutamwandaa. Lakini unajua mtu anayekwenda kwenye umisheni, muulize mzee Mosha hapa, unapokwenda kwenye umisheni kupanda kanisa, we unatakiwa uwe kila kitu, uwe mwalimu mwenyewe, uwe mwinjilisti mwenyewe, uwe mchungaji mwenyewe, uwe mentor unayeandaa watumishi mwenyewe. Ni lazima uwe mtu uliye na experience. Hii sio kazi kama ya ajira. Kwa hiyo Yesu ameshanisikia, maaskofu waachie makanisa. Haleluya. Amen. Tena hiyo ndio safi, maana ukiachia kanisa na wakashika wengine likaendelea, ni credit ya kwamba wewe ni kiongozi. Haleluya. Wengine wananitazama vibaya, kwani mimi nitakuachisha? Atakuachisha Yesu. Haleluya. Yaani sichekeshi. Kama tunataka kufikia hayo makanisa 300 duniani, sio kutafuta tafuta watu ambao anashindwa kupanda kanisa anasema aje kwenye mission. Kwanza siwataki. Mtu ambaye kashindwa kupanda kanisa hapa nchini, akija huku atapata majeraha. Maana kitu cha kwanza internship nitamweka kwanza kwenye kabila linalofanana na kule anakokwenda. Akiweza kupanda kanisa ndio nampeleka, akishindwa anabaki huku huku. Haleluya. Maana nimewaambia missionary wangu hivi, sisi tatizo sio kupanda kanisa, tatizo ni aina gani ya makanisa tunakwenda kupanda. Kila dhehebu linafanya umisheni, lakini ni aina gani ya makanisa tunakwenda kupanda? Which type of churches? Ni aina gani? Sasa tunafanya umisheni ndani ya nchi moja miaka 10, hakuna kinachosikika, no transformation. Paulo ameingia mara moja tu Athene ikapinduka, ameingia mara moja tu Korintho ikapinduka, ameingia Galatia ikapinduka, Derbe ikapinduka, Listra ikapinduka, Perge ikapinduka, Antiokia ya Pisidia ikapinduka, Misia ikapinduka, Frigia ikapinduka, akaingia Efeso miaka 2 ikapinduka. Halafu tunafanya mahali fulani miaka 20 hakuna kinachosikika. Hapana, kuna tatizo kwa missionary huu na kuna tatizo kwa aina la kanisa lililopandwa na huyu mtu. Lazima tu overhaul ili tuone kanisa gani limepandwa. If we mean to make to do mission, kama tunataka kufanya mission, sio kujifurahisha. Hata nilikaa na missionary wangu hapa nikawaambia zile taarifa za zamani futa. Kila mmoja mnapita kwenye makanisa mnasema sisi tunateswa sana, huko tunalala njaa. Nikamwambia ujinga ujinga, kulala njaa mpaka kuuawa ni ndio chakula cha missionary. Ila haitolewagi taarifa.
Tunataka tujue mia ngapi wameokoka. Tunataka tujue makanisa mangapi yamejengwa. Sio nililala chini, nilalia ngozi. Wewe unakwenda kuanzisha kanisa, unataka ulalie sponji. Huna akili. Semeni amina. Tumeshaelewana taarifa, na hili liwachosha wachungaji. Maana mtu anasema napigwa, jamani nupeni hela, napigwa, alafu nikatembea kwenye gari likakwama mara mbili. Huyu ni mchovu huyu, mpeni ugali ale akalale. Hata mmoja wakati naanza umisheni, mama nakumbuka kuna vijana wangu walikwenda tuchukue. Nimefika na mpula, mmoja akasema baba mchungaji nakufa siwezi kuendelea. Alinitia hasara, ilibidi nimkatie tiketi ya ndege nimrudishe mimi niendelee na wanaokwenda. Sio naongea tu, nimrudisha. Nikamwambia rudi kwa mke wako, usije ukaanza kunililia njiani. Tulishaanza kazi. Kumbe umisheni watu walikuwa ufahamu. Yani ni kufa. Yani mtu anayetaka kufanya umisheni unakufa kwanza ndio unaishi. Live dead. You die first. Hallelujah. Na ndio maana hata Yesu anapokuja alishakufa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hajaja afe hapa. Alishakufa akachinjwa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo. Alikufa kwanza. Anapokuja alishakufa kwanza. Sasa wewe kama sasa hii ninayoongea sasa, nyinyi watu wa media msichukue ndio ujumbe. Hii ni maelezo. Waajabu sana hawa watu. Theolojia ni tofauti na hotuba za siasa. Theolojia ni message. Nje ni Google tumeandika ka ovyo ovyo. Mzee Mlokozi, nafurahia kupanda hizi ngazi. I really enjoy. Hongereni watu wa Ubungo, hongereni sana. Congratulations. Nafananisha na pale Sayuni pa Daudi, maana kalikuwa juu ka hekalu, alikuwa anapanda hivi. Asante kuiandaa Sayuni. Mungu awabariki watu wa Ubungo. Semeni amina. Sasa uamsho nimeshaongea. Niliongea hapa mara mbili, nimeongea kule Mwenge, nimeongea kule Kimara. Nimetoa tafsiri ya uamsho, nimeongea maana ya uamsho kibiblia. Na sasa kwa ajili ya muda mfupi niongee sasa juu ya msingi wa umisheni. Tuseme amina. Amina. Amen. Kwanza nianze na hitaji. Nataka kwanza kabla hata sijatafsiri nilizungumze hitaji. Hitaji, andika hitaji. Hitaji ni kuonyesha hitaji. Amina mpendwa. Na Mathayo 9:35 hadi 38 inatupa hitaji. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mpaka tarehe 15 Januari mwaka huu. Mpaka tarehe 15 Januari mwaka huu, dunia ilikuwa na watu bilioni 7 milioni 900. Yes. Let me check here. Bilioni 7 milioni 920 laki 567 na 420 mpaka tarehe 5 Januari mwaka huu. Kifupi andika tu bilioni 7.9, lakini actual number ni bilioni 7 milioni 920 laki 567 420 mpaka tarehe 15 Januari. Wamishonari tunapofungua mwaka tunaanza na current population. Haleluya. Haleluya. Na hii ni kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa umisheni duniani. Anatutawanyia wakurugenzi wote. Jamani, amina. Amen. Idadi hii ya bilioni 7.9, amina. Pia unaweza ukaingia Joshua Project kwenye YouTube, ni watu wanaoshughulika na takwimu hizi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen.
Asilimia 67 ya hawa watu wanaishi bara la Asia, ambayo sawasawa na bilioni 4.7. Na unaijua bara la Asia ni giza, ni giza nene. Kwa hiyo zaidi ya nusu. Unanielewa? Tunataka tulione hitaji. Amina. Aha. Afrika ina asilimia 17 ya population ambayo ina watu bilioni 1.3. Hii ni Afrika. Lakini Ulaya, Europe, nchi zote za Ulaya zina watu milioni 750. Latin America, Amerika ya Kusini yenyewe ina watu milioni 650. Lakini nchi za Caribbean bado zina asilimia 5. Amerika ya Kaskazini, USA, ina milioni 370. Visiwa vya bahari na kila kitu vina milioni 43. China peke yake ina bilioni 1.44. India ina bilioni 1.39. Hizi ndio makadirio. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake hali ni mbaya. Na mwaka huu walitarajia kuzaliwa watoto milioni 5,688,837, na walitarajiwa kufa watoto milioni 2,388,310. Ongezeko milioni 3,300,527. Tunaangalia ongezeko la kila mwaka ili tuone hitaji linaongezeka kiasi gani kila mwaka. Dunia inaongezeka kwa kasi na Tanzania inaongezeka kwa kasi. Tunapopata uhuru mwaka 61, sikuwa mtoto asiyeelewa. Ilikuwa na milioni nadhani ilikuwa ifiki 10 kama 9 hivi. Eti wazee, yes, 9 million. Kwa miaka 60 sasa ina milioni ngapi? 61. Lakini tunatarajia itakapotangazwa lazima itapaa sana. Na kwa sababu hiyo Tanzania sasa hivi vile vilivyokuwa vitongoji vidogo sasa hivi ni miji ukizunguka Tanzania. Vingine vilikuwa ni kibanda tu kimoja cha wachungaji, sasa hivi ni miji mikubwa. Sasa hivi kuifikia Tanzania kila mji ni kazi ngumu sana. Tunahitaji watu ambao akili zao zivurugwe kwanza na Yesu, kama alivyohubiri siku moja katibu wetu mkuu wa sasa, kwamba zivurugwe kwanza na Yesu. Watu ambao hawataangalia mazingira, hawataangalia hali yoyote, ndipo tutaweza. Watu wasiojihurumia. Tuna shida sasa hivi, watu hawawezi kuhubiri mpaka wawe na kwani wale wenye viti wa serikali huko vijijini wote wana maspika, hawakusanyi watu, hawahutubii, hawaelewi. Sasa nyinyi kwa kanisa mpaka spika ije. Yaani tumekufa kiakili, sio kiroho. Mnanikopi lakini. Sasa mimi naamini wala sio muda mrefu, najua mwaka gani mama? 90 eh? Mwaka 90 tu. 87 tumeanza kanisa pale Mafinga. Nimetembea kilomita 60 kwa mguu kutoka Mafinga mjini, watu wa Iringa mnajua, kwenda Sadani.
Ukifika Saadani unaingia kushoto Ugenza, karibu na Ikweha. Kwa mguu naondoka saa 7 usiku, tunaanza safari saa 3 naingia. Umenielewa? Naingia ibadani. Juzi tu hapa nimetembea na Mungu akaona akanihurumia, ndipo akanipa baiskeli. Napo haikuwa ya kwangu, akapewa mke wa mzee wangu wa kanisa. Wakati natoka zile Changcheng, ikapatikana Changcheng moja. Siku hiyo tumeipewa, nikaenda nayo huko, nilifurahi sana naiendesha pamoja na mzee wangu kiongozi. Tunarudi siku ya Ijumaa, tuko kwenye maombi, tumefumba macho, mwizi akaiiba. Unajua Mungu anaweza akakupima, eh? Yaani niliona raha kama Yona. Sasa kauvuri kanapiga vizuri, Mungu akakausha mbuyu. Lakini Mungu alinisikia. Nilikasirika siku ile, sijawahi kukasirika kama vile nilivyomkasirikia shetani. Nikawaita washirika wote, niliomba maombi magumu, nikasema Mungu, haiwezekani tena nitembee kwa mguu wa kazi, neema yako imeshanijia. Kuanzia sasa changanyikiwe huyo mwizi akose pa kwenda. Na Mungu alimchanganya, akaanza kuzunguka humo mjini kuanzia saa 3 akashikwa na sungusungu, saa 6, saa 7, saa 8 wakamkamata, wakasema twende polisi. Wakampeleka pale na polisi. Kesho yake saa 8 Roho wa Bwana akaniambia, spika, baiskeli iko polisi. Nikamwambia mama, kimbia kaichukue baiskeli. Akaikuta iko pale. Nikasema safi. Walikoma, hawakurudia tena kuchezea kanisa langu. Lakini ninachokwambia ni hivi, katika kazi hii tunaanza na ulicho nacho, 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 tunaanza na ulicho nacho. Musa kama angetaka mabomu na magari ya moto na magari ya chuma kama yaliyoko Misri, asingeenda. Anasema nina nini mimi? Mungu alimwambiaje? Alimwambia nitakuletea magari. Akamwambia una nini mkononi? Akasema nina fimbo. Akamwambia hiyo hiyo inatosha. Gideon anapokutwa aliuliza, Mungu alimwambia nitakupa bunduki. Aliambiwa kwa uwezo wako huo huo utawapiga wa Midiani. Mjane wa Sarepta alikuwa na nini? Konzi ya unga. Akaambia hiyo hiyo mpe Bwana. Kwa hiyo ndugu zangu, tusisubiri hela. Tunaanza na hicho hicho tulicho nacho, tunaanza na hicho hicho tulicho nacho, tunaanza na hicho hicho tulicho nacho. Kama una kuku, toa kuku. Kama una mabakuli, toa mabakuli, toa hata nguo. Sasa hivi sisi tunapokwenda kwenye umisheni, tunakwenda watu wengine wanaokoka hawana hata nguo, wanatembea uchi. Tunakwenda na nguo tukawagawie wakiokoka. Kwa hiyo sisi tunataka vyote. Haleluya. Kwa mfano sasa hivi tunahitaji kujenga kanisa la dharura pale Mafisa kwenye Ungu, kanisa la dharura. Tumepeleka missionary wetu, ana wiki 2 sasa, na Mungu ni mwema sana, amepokelewa na uongozi wa dini ile sitaitaja. Wakasema asante kwa kuja, tunajua mtaleta maendeleo. Kiwanja ketu kalikuwa kadogo, wakasema haka katoshi, wamemuongeza. Wakasema ninyi tunawajua huwa watu wa maendeleo, twende tukupe na eka 10 za maendeleo. Amepewa na eka 10. Sasa nikitaka bati hapa 200 nitakosa hapa bati? Yaani sisi hata bati unazo, tuletee, tutaziweka hapa. Gari ya kwenda huko sisi tutapata. Una mifuko ya simenti, tuletee hapa, sisi tutakusanya vyote, halafu tutakwenda. Na tuna timu ya wakeleketwa wanajenga kanisa la futi 30 kwa 60, ndio standard yetu, ambao linachukua watu kama 400. Tunajenga kanisa hilo toka msingi mpaka kupaua kwa siku 14, 14 days. Tuna watu ambao ni kazi yao. Na kama unaona huelewi, nenda pale Nara. Tumejenga lile kanisa kwa siku 12 Nara Dodoma. Nimeshajenga. Timu hiyo iko vizuri. Tunajenga kanisa la futi 30 kwa 60 siku 14. Kwa hiyo tunataka simenti, tunataka bati, tunataka misumari, maana mpaka sasa hana pa kuabudia. Anatafuta wapi sasa kanisa? Kiwanja kipo, lakini pa kuabudia hakuna. Na watu wametoa mpaka eka 10.
Sasa tukichelewa itakuwaje? Hapa sitapata bati leo. Haleluya, nadhani nitapata. Haleluya. Jamani, amina. Jamani, sipati bati hapa. Jamani, nitapata, sitapata? Nitapata, sitapata? Haleluya. Wanaosema tunaweza kujenga kanisa kwa wangu, punga mkono hivi. Ya. Haleluya. Tulipokuwa kwenye kongamano la kitaifa Mbeya, watu waliahidi ngapi? Milioni 10 kwa ajili ya kuanza kupeleka wamishonari. Mungu akubariki sana. Haleluya. Tuna makabila 30 ambayo tunatakiwa kuyafikia na tumeweka miaka 3. Lazima yote yafikiwe. Hili ndiyo hitaji kwa Tanzania. Tanzania yako haijafikiwa, makabila mengi hayajafikiwa, Wakwere hawajafikiwa, hata Wazaramo. Hapa kuna Wazaramo wangapi waliookoka? Nyosheni mkono. Nyosha mkono. Simama. Kule wapo? Wako? Hapana, hapa ni mmoja tu. Ni mmoja tu. Sijui nimpongezeje. Mmoja tu. Haleluya. Huyu mama hapa, hongera. Sasa unaweza ukaona Wazaramo ndio wenye nchi hii. Wote sisi ni wageni hapa. Wazaramo hawajafikiwa. Hawajafikiwa, Wazaramo hawajafikiwa. Asante mama ka. Wadengereko hawajafikiwa, Wadigo hawajafikiwa, Wamachinga hawajafikiwa, wa Makonde hawajafikiwa, Wankindu hawajafikiwa, Wambugu ndio tumewafikia sasa. Wako kule Lushoto tukishirikiana na mchungaji Kamswenga, asili yao ni Ethiopia, ndio tumewafikia. Lakini Wataturu hawajafikiwa, ambao ni jamii ya Wadatoga, hatujawafikia. Wako wengi. Wasandawe hawajafikiwa. Hayo ni makabila nyeti. Ukienda kusini Mtwara, Lindi, makabila yote hayajafikiwa. Hatuna maana ya kukaa hapa ndani, hatuna maana ya kuimba hapa ndani, hatuna maana ya kupongezana hapa ndani, hatuna maana. Tunahitaji tutoke. Asante sana mwanangu, ulisema neno ukanigusa, ukasema idara ya muziki iko kufundisha watu kumwabudu Mungu, sio matamasha. Ubarikiwe sana. Tulisharudi kwenye concert. This is not a church of concerts, it's a church of worship. Well done my son. Kila mahali tamasha, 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 tunashindanisha mpaka kwaya, mpaka watu wameharibika, wapigaji wenyewe mpaka walipwe. Kwenye mikutano wapigaji wenyewe wa TAG mpaka yalipe majambazi haya. Kwani matatizo hayo hayapo? We Dr. Mbwilo, si unaelewa? Jamani, huyu baba huyu mtu wangu wa karibu sana, miaka 40 tangu tufahamiane, tulikuwa tunalipa mwimbishaji. Leo hata wanakwaya wanataka wasafirishwe. Sasa wewe, yani wewe ni kule kufika tu, Yesu anaweza, umemaliza, huna akili. Lazima ujitoe. Mnielewe, narudisha kanisa. Na matokeo yake vijiji ambavyo hawawezi kusafirisha kwaya hawawezi. Matokeo yake, yani hata kama kanisa linataka mwimbishaji lazima limlipe. Sasa ni huduma gani hiyo mpaka ulipwe? Ni huduma gani mpaka ulipwe? Sikiliza, mambo ya kulipalipa waimbaji na wapiga vinanda, yani ni ujinga. Tumefika mahali makanisa mengine mpaka kudeki jengo wanalipa mtu wa kudeki jengo. Ujinga. Ujinga. Hayo mashirika yote yamelaniwa kwenye hilo kanisa. Mungu anajidekia mwenyewe. Yaani jengo amejijengea mwenyewe, maana mmechukua sadaka zake. Maana mahali pengine mnajengea zaka. Sikatai kujengea zaka, lakini muelewe mkijengea zaka hamjajenga. Zaka ni ya kwake. Ni Mungu kajijengea. Hata kulideki na penyewe adeki mwenyewe. Ninyi muje mkae tu viwete mpaka akilini. Nataka mabadiliko ya dharura. Nataka mabadiliko ya dharura. Sasa wewe utumishi wako ndani ya nyumba ya Mungu ni nini? Wewe una alama gani kanisani? Kuimba mpaka ulipwe, kupiga kinanda mpaka ulipwe. Una alama gani ndani ya kanisa lako? Una alama gani ndani ya kanisa lako? Ndio maana mpaka wachungaji wanakimbia.
Washirika hawajui kutunza wachungaji. Hapana. Weka alama mshirika nyumbani kwa mchungaji wako, weka alama nyumbani kwa Bwana, weka alama madhabahuni, weka alama kwenye ofisi ya mchungaji, weka alama, weka alama, weka alama, weka alama, weka alama. Kwa nini nalisema hivi? Kwa sababu kama washirika tu hawawezi kutunza mchungaji wao, hawawezi kutunza missionary. Yaani kutunza mchungaji hayawezi. Unaambia umishonari haya maji ni vipofu mpaka rohoni. Hawaoni hitaji la mchungaji wao, watakuja waone mtu aliyoko kule barabarani. Hili hitaji ni kubwa. Bado tuna makundi maalum. Wachina ni wengi sana katika nchi hii, wanatakiwa wafikiwe. Machangudoa, mabinti wanaojiuza wanatakiwa wafikiwe. Magereza yanatakiwa yafikiwe. Vijana wanaokuvuta bangi wanatakiwa wafikiwe. Wanaokunywa madawa ya kulevya wanatakiwa wafikiwe. Mashule yetu yanatakiwa yafikie. Hali ni mbaya mashuleni, hali ni mbaya vyuoni, hali ni ya hatari, inatisha. Nani ataiokoa Tanzania? Nani ataiokoa Tanzania? Nani ataokoa watoto wetu? Nani ataokoa kizazi kinachokuja mbele? Who will save this coming generation? Ni nani? Lazima kanisa lirudi kwenye msingi, na msingi ni umishene, a missionary church. Lazima kanisa lianze kuwaona watu kama Mungu anavyowaona, lianze kuwaona wenye dhambi kama Mungu anavyowaona, lianze kuwaona machangudoa kama Mungu anavyowaona, lianze kuwaona wavuta bangi kama Mungu anavyowaona, lianze kuwaona walemavu kama Mungu anavyowaona, lianze kuwaona walevi kama Mungu anavyowaona. Lazima Bwana awapeni macho ya Mungu. Receive the eyes of God. Pokeeni macho ya Mungu, macho ya Mungu, macho ya Mungu. The church is not a theater. Sio ukumbi wa burudani, ni mahali pa machozi, watu wakimlilia Bwana, hasa kipindi hiki ambacho Bwana anakaribia kurudi. Itazameni EU. EU ndio pembe 10, na Biblia inaniambia lazima EU ifike mahali haina wa kuiongoza, ndipo ita give up, itafute kiongozi, na atakaye volunteer ni mpinga Kristo pekee. EU inakwenda kama kusambaratika. Sielewi nini kitatokea. Fuatilia unabii, fuatilia unabii. Pembe 10 sasa, anatawanyika pembe 10, anatawanyika pembe 10. Look there, anatawanyika yule, anatawanyika. Nini hiki kinatokea? Lazima kanisa lifanye haraka kulitimiza agizo lake. Tufanye haraka, tufanye haraka. Ni watu tuliokabidhiwa mkate kumpelekea mwenye njaa ambaye hakuna mahali pengine anapoweza kupata msaada. Ni wewe tu, usipomfikishia anakufa. Lazima tutoke, lazima tutoke na makanisa yatoke. Sasa hivi mtindo wa makanisa kumaliza ibada yanarudi nyumbani kimisamisa, uishe huo. CAs mupo, siwaelewi CAs. Nashukuru mkurugenzi, utanisikia, utakufikishia taarifa. Nimekuwa kwenye CAs miaka 23 na ifahamu CAs yote. PCF Kasifeta tumeiunda sisi na mzee Mkama, naelewa. Ibada ikiisha Jumapili, CAs unaelewa mzee Mlokozi, miaka ile nisitaje. Ikiisha ibada vijana walikuwa wanaenda wapi? Wanaendea shambani, hawaendi nyumbani, wanaenda shambani. Wanakuja ibada ya jioni, wanaleta waliookoka. Ibada ya jioni wanaleta waliookoka. CA leo ni maigizo, CA leo ni ngonjera, CA leo ni kucheza. Hapana. Na ninaposema hivyo sio kwamba namdharau mkurugenzi, nina haki ya kuwahubiri CA. Hakuna kuogopana kwenye mpango wa kufanya, yani tunapotaka kuleta uamsho hakuna kuogopana. We must be authentic to ourselves. Lazima tuambiane ukweli bila kuangalia usoni. Niliwapa mfano, nyoka akiwa kwenye kibuyu, unamtoa kwanza ndio uanze kumuua, au unatwanga? Nani anaumia kwanza? Kibuyu. Na ndivyo ilivyo na sasa. Dhambi itapigwa tu, haijalishi nani ameibeba.
Yaani atakayekuwa kibuyu cha dhambi, kibuyu lazima kijeruhiwe kwanza, kife kwanza kibuyu. Semeni amina, semeni amina, semeni amina. Kijijini kwako, kijijini kwako naliongea hitaji. Hebu waza juu ya kijiji chako unakotoka, kuna makanisa mangapi yenye nguvu? Mpaka washirika wako kule wanakunywa pombe. Wewe mwenyewe ukienda likizo unashindwa kusali kanisa la nyumbani kwenu kwa jinsi lilivyokufa. Kweli si kweli? Ehe. Una mpango gani? Kama umeokoka kikweli, naomba chukua hatua. Nilikuwa na wahubiri wenzenu asubuhi, nimewaambia yeyote ambaye wilaya yake haijafikiwa, naomba niletee taarifa, tupange mpango wa kwenda kuifikia mwakani. Ni moja ya baraka yako ukiwa mshirika, twende tupige wilaya yako. Haleluya, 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 haleluya. Wilaya yako ikoje? Familia yako wangapi wameokoka? Wangapi wanakufa kwa ulevi? Wangapi wanateswa na mizimu? Wangapi? Familia yako wangapi? Umechukua hatua gani? Umechukua hatua gani? Umechukua hatua gani? Hata maombi huombi, wala mkesha hupo, ibada za kudonoa. Yani umelaaniwa wewe. Fufuka, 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 fufuka. Kila mmoja mkoani kwake ni majanga tu. Umechukua hatua gani sasa? Maana nikiongea Wahabesi, nikiongea Watindiga, utaelewa. Narudi kijijini kwako. Hata kijijini kwako kuna hitaji umisheni. Kijijini kwako kuna hitaji umisheni. Kijijini kwako kuna hitaji kufikiwa. Hata ndugu zako wa familia wanahitaji kufikiwa, wanahitaji kufikiwa, wanahitaji kufikiwa, wanahitaji kufikiwa. Unalalaje sasa wewe? Unakimbiaje maombi wewe? Unategeaje maombi wewe? Hapa leo lazima niibue watu kama nyati, wakitoka hapa wanakwenda kuvuruga vijiji. Nashukuru sana kijana wangu wa kule Mbeya. Mwaka ule 90 na ngapi nilihubiri kwenye kambi la vijana pale Uyole. Alikasirika huyo kijana. Alipotoka hapo na timu yake, alitembea vijiji 70 akishuhudia nyumba kwa nyumba. Alitembea vijiji 70, mwanaume vijiji 70, alitembea vijiji 70 na kote kuna makanisa sasa. Nikamwambia well done kijana. Haleluya. Kijijini kwako kuna alama gani ya wokovu wako wewe? Si umeokoka? Wangapi wameokoka hapa? Nyosha mikono nione walokole. Sawa. Sasa wewe ulimenyosha mkono. Kijijini kwako kuna alama gani? Kuna alama gani ya kwamba kweli hapa kijijini kuna aliyeokoka? Kuna alama gani? Jamani, hivi naeleweka eh? Naeleweka vizuri? Kuna alama gani? Kuna alama gani? Wa TAG wote wange concentrate tu hata kwenye kila mmoja eneo lake, kitu kizaliwe, tungekuwa kitu kikubwa sana. Lakini hamna kitu. Anakwenda tu anawapelekea kanga pamoja na mgolole, anarudi wala hashuhudishi. Umewahi kuzungukia kijiji chako chote nyumba kwa nyumba kule ulikozaliwa? Umewahi kuzungukia nyumba kwa nyumba na kuuliza, hongera baba, we ulipeleka huduma? No, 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 just enough. Asante sana mama, mpeleke. Amen. Asante sana. Umenisikia? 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 Umewahi? Umewahi? Usimwangalie amefanya jambo jema kama yule mwanamke aliyefanya ya kumfuta Yesu miguu. Kwa hiyo hajafanya jambo baya. Haleluya. Wangapi wananielewa? Na aliongelea hitaji. Wangapi wananielewa? Wangapi wanaona hitaji nyumbani kwao? Wangapi wanaona hitaji mkoa wao? Wangapi wanaona hitaji kijijini kwao? Very good. Sasa nije hapa. Nije hapa. Nikukimbize sasa. Umeliona hitaji ni kubwa kiasi gani? Sasa tuangalie msingi. Msingi wa umisheni. Na kabla sasa sijausema msingi wenyewe, nataka nitafsiri maneno mawili, utume na umisheni. Najua hujaandika, umeandika tu zile takwimu. Utume na umisheni. Utume ni jumla ya kazi yote ambayo Yesu amelikabidhi kanisa, ndiyo utume. Umisheni ni kazi maalum ya kuwafikia wasiofikiwa. Ni kazi maalum Ya kufikia maeneo yasiyofikiwa, makabila yasiyofikiwa, watu wasiofikiwa, mabara yasiyofikiwa. Chochote unaweza kujaza pale. Na umisheni uko aina mbili, andika. Moja, umisheni wa ndani. Umisheni wa ndani ni nini? Moja, kufikia maeneo ambayo hayajafikiwa. Pili, kufikia maeneo ambayo hayajafikiwa cha kutosha. Na tatu, kufikia maeneo ambayo kanisa lilikuwepo lakini likafa. Yote matatu tunayaweka kwenye maeneo ya kufikiwa. Narudia tena, kufikia kwa ndani, kufikia maeneo ambayo hayajafikiwa kabisa, moja. Namba mbili, kufikia maeneo ambayo yamefikiwa kidogo. Namba tatu, kufikia maeneo ambayo kanisa liliwahi kuwepo lakini limekufa, limepoteza nguvu. Tumeelewana? Tumeelewana? Kama Ulaya kanisa lilikuwepo, imekufa. Very good. Umisheni wa nje. Umisheni wa nje. Umisheni wa nje ni kufikia wasiofikiwa nje ya nchi, outside the country. Kufikia wasiofikiwa nje ya nchi. Sasa hebu tuangalie mambo matano kwa haraka kuhusu umisheni katika Biblia. Yaani tujibu swali hili, Biblia inasema nini kuhusu umisheni? Katika Biblia umisheni umeanza lini? Katika Biblia umisheni unapatikana wapi? Naomba andika sasa, hapa ndio neti. Moja, umisheni unaanza kwenye uumbaji wa Mungu. Andika hilo, ni moja. Mwanzo 1:28. Umisheni unaanza na uumbaji wa Mungu. Andika katika mabano. Amina. Lile agizo la kuijaza nchi, lile agizo la kuijaza nchi is a mission statement. Naomba unisikilize nikufafanulie, maana mission unaotaka uchukulie kule. Lile agizo la kuijaza nchi, anaijaza nchi na watu gani? Inatakiwa ijazwe nchi na watu wenye sura ya Mungu. Lakini kikubwa hapa kwenye agizo la kuijaza nchi, Missionary Mosha, nimekuwa na shughuli sana ya kuangalia, nisikilizeni. Agizo la kuijaza nchi linatoa picha ya mataifa. Linatoa picha ya nini? Kwamba tangu Mungu anaumba alikuwa na picha ya nini? Ya mataifa, nations. Kwa hiyo toka naumba, Mungu ni Mungu wa mataifa, sio Mungu wa mtu mmoja. Is a God of nations. Na akaweka ndani ya Adam na Eva na saba, vinasaba wote wazungu, wa China, wa nani, wametoka kwenye tumbo la mtu huyu mmoja. Sawa jamani? Kwa hiyo akaweka genetic material ndani na vinasaba ndani ya Adam. Ni Mungu wa nini? Wa mataifa. Na shetani anapinga hili jambo la Mungu kuwa wa mataifa. Twende tutembee, twende tutembee, twende tutembee. Sasa nibaki hapa nikwambie la pili, nikwambie la pili kwa haraka haraka, nikwambie la pili kwa haraka haraka. La pili, mataifa yanazaliwa. Kuzaliwa kwa mataifa, kuzaliwa kwa mataifa. Hapo katikati toka uumbaji, unanielewa eh? Shetani akapinga swala la mataifa. Ilipofika wakati wa Nuhu, dunia ikaharibika, Mungu akaifutilia mbali yote. Lakini nisikilize kwa makini, akamwacha Nuhu na wanae, akarudia tena agizo. Mwanzo 9:1, naomba usome hapo. Mwanzo 9:1 anasema Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akamwambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Mungu akarudia agizo lile lile la kujaza nchi. Nenda pamoja nami Kwa hiyo Mungu akarudia hilo. Ulimwengu wa kwanza umeharibiwa, lakini bado Mungu anataka mataifa. Na nisikilize, katika sura ya 10 mataifa yanazaliwa. Andika sasa, mataifa haya yanazaliwa kupitia hao watu watatu. Tuna mataifa kama ifuatavyo. Shem akazaa Middle East, Mashariki ya Kati. Ham akazaa Afrika yote. Afrika sio weusi tu, kuna weusi na weupe. Misri ni mtoto wa kwanza wa Ham. Libya ni mtoto wa Ham. Wako wengi weupe. Wote hawa pamoja na Kushi weusi, wote ni watoto wa Ham. Yafet akapendelewa na Bwana, amezaa mabara mawili. Asia yote imezaliwa na Yafet na Ulaya yote imezaliwa na Yafet. Gomeri Ujerumani, huku Meshaki Moscow Mrusi, huku mashariki mkubwa ni Mrusi, huku magharibi mkubwa ni Mjerumani. Wengine ni wajukuu na wanani. Mataifa mengine haya yanakuja kuzaliwa kwa wajukuu na wanani, lakini huo ni mgawanyo wa mataifa. Narudia tena, Shem amezaa hapo katikati, na wewe unaelewa, wote walioko hapo katikati wengi wao wamezaliwa na Abraham. Wako waliozaliwa na Abraham kupitia Isaka, wako waliozaliwa na Abraham kupitia Ishmael na kupitia mashahidi 12, na wako waliozaliwa na Abraham kupitia Ketura, yule mke wake aliyemuoa baada ya kufa Sara, akiwemo Midiani ni mtoto wa Ibrahim kwa Ketura. Kwa hiyo Musa anapokwenda Midiani anakwenda kwa ndugu zake. Semeni amina. Sura ya 11 likatokea jambo. Sura ya 11 lugha zikazaliwa, lugha zikazaliwa. Sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 9, lugha zote unazoziona zikazaliwa. Sema amina. Kwa hiyo jambo alilolikusudia Mungu liwepo toka uumbaji, hatimaye limetimia. Jambo la tatu sasa, kutengenezwa kwa taifa la kimisheni. Jambo la tatu sasa, anaandaa taifa la kimisheni. Sema amina. Sema amina. Mwanzo 12 mstari wa 3, mstari wa kwanza na wa tatu. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa moja, na kukubarikia mbili, na kulikuza jina lako tatu, nawe uba baraka nne, nami nitawabariki wakubarikio tano, nami nitawalaani wakulaanio sita, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa saba. Mungu anamwita Abraham kutoka Ukaldayo au Iraki ya sasa. Anamwita, anamtoa, anamwita ili aliandae taifa la kimisheni. Nisikilize hapa, na anampa baraka zifuatayo. Kwanza, kumpa nchi hiyo ilishatekelezwa, amepewa nchi ya Kanani, lakini kuwa taifa kubwa, hilo amelitekeleza. Israeli ni taifa kubwa, wana wa Ishmaeli ni taifa kubwa, wana wa Ketura ni taifa kubwa, Abrahamu ni taifa kubwa, na zaidi ya yote Israeli wa imani tunaozaliwa na kufanywa wana wa Ibrahim kwa imani, ambalo ni kanisa, ndilo taifa kubwa kuliko mataifa yote. Sema amina. Lakini pia kuna kitu kingine, kulikuza jina lake. Jina la Abraham limekuzwa. Dini zote tatu zinazoabudu Mungu mmoja, chanzo chake ni Ibrahim. Dini ya Kiyahudi chanzo chake ni Ibrahimu. Waislamu chanzo chao ni Ibrahimu, na Wakristo chanzo chao ni Ibrahimu. Swala hapa ni swala la nini? La kuangalia tu, yupi kati yao ndio wa ahadi. Amina. Yupi kati yao? Wayahudi wanayo mjumbe Musa. Habari za Musa na Torati zimeishia mlima Nebo.
Na msalabani ikahitimishwa. Na Yesu akasimama akitoka Yuda, hakutoka Walawi. Mambo ya Walawi yakatupwa hapo. Sema amina. Wakristo, je, tunaye Isaka? Hey, Mungu akasema kwa Abraham, kupitia wewe mataifa yote yatabarikiwa. Angesema kwa Abraham tu, kungekuwa na sababu ya mtu mwingine kuinuka. Akarudia kwa Isaka, sura ya 26 mstari wa 4, mataifa yote yatabarikiwa kutoka kwako. Akarudia kwa Yakobo, sura ya 28 mstari unaofuata pale, akamwambia na yeye, kwa hiyo sasa Isaka ndio amefaulu, na kutoka kwa Isaka 12 wanazaliwa, na kutoka kwa 12 anatokea Yuda, na kutoka Yuda tunampata kuhani mkuu milele kwa mfano wa Melkizedeki. Kwa hiyo dini hizo tatu inayotamba katika yote ni dini ya ambaye mwanzilishi wake ni Simba wa Yuda. Mwanzilishi wake ni Simba wa Yuda. Kwani hilo nimetukana dini ya mtu? Niko safi bwana, hapo ni theolojia. Iko safi bwana, haleluya. Historia endelevu. Halafu si hilo tu, Musa kajifia Nebo. Huyu Ishmaeli naye kajifia. Lakini je, Yuda, Simba wa Yuda amekufa, siku ya tatu amefufuka. Kwa hiyo adumu kuwa kuhani milele, si kwa sababu ya kurithi, lakini kwa nguvu ya uzima usio na kikomo na kiapo. Haleluya. Amen. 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 Nikwambie mambo hapo kwa hili taifa. Haleluya. Mungu sasa, ili kuonyesha ya kwamba haleluya, mataifa yote yatabarikiwa. Uwe uniwie radhi. Haleluya. Amina. Yesu. Waebrania sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7, utasoma nyumbani mpaka wa 14. Sikiliza nikwambie mambo ya ajabu hapa. Haleluya. Uko tayari kuyasikia? Hebu punga mkono namna hii. Hebu punga mkono namna hii. Wewe unayetaka kukomboa mzaliwa wa kwanza, nakupa pole, hujui Biblia. Najua na watu wanachanganyikiwa kwa sababu ilipokuta swala la wazaliwa wa kwanza tuligawanyika. Kuna wengine walilikubali na wakaanza. Ulipotea ndugu, rudi. Nakwambia hata kama uwe nani, hujui Biblia. Sikiliza nikwambie. Swali moja, mnanisikia washirika? Yesu ametoka kabila gani? Kwa nini hakutoka kabila la Lawi? Maana kabila la makuhani ni kabila la Lawi. Kwa nini asitoke Lawi? Mjibu swali hilo. Niliwauliza siku ya kwanza, eh? Sasa nataka kulijibu. Amina. Mpango wa Mungu wa kuhusu mzaliwa wa kwanza toka mwanzo kule Misri ulimlenga Yesu. Alipowachukua wazaliwa wa kwanza wa Misri, sura ya 3 Hesabu, akasema nitengee Walawi badala ya mzaliwa wa kwanza. Walawi katika ukuhani wanasimama kuwa kivuli cha ukuhani wa milele wa Yesu. Na Yesu anapozaliwa anatoka kabila nyingine. Nasikiliza, ukuhani ukibadilika. Kwa hiyo ukuhani unabadilika, unahama toka Yuda, unahama toka Walawi, unakuja Yuda. Nisikilize sasa nikwambie theolojia ambayo ni safi na ni tamu. Haleluya! Kwa tendo la kubadilika ukuhani lazima agano libadilike. Mnikoti vizuri wana theolojia wenzangu hapa. Tusibishane, tubishane kitaaluma. Unapobisha leta data. Ukuhani ukibadilika lazima agano libadilike, na ndio maana linabadilika. Na pia agano likibadilika lazima dhabihu zibadilike.
Huwezi kubadilisha agano kabaki na dhabihu zile zile, na ndio maana zikafutwa zote. Yesu akazibeba yeye mwenyewe, akawa sadaka ya dhambi yeye, akawa sadaka ya kuteketezwa yeye, akawa sadaka ya unga yeye, akawa sadaka ya amani yeye, akawa sadaka ya upatanisho yeye, akawa sabato yeye, akawa sabato ya mwaka yeye, akawa jubilini yeye, akawa Pasaka wetu ni yeye, akawa mji wa makimbilio ni yeye, na ndio Pentekoste wetu. Akatupa Pentekoste pale orofani. Sikukuu zote akazitimiza, na siku zote muhimu akazitimiza, na sadaka zote akazitimiza. Ukibadilisha dhabihu, lazima hema ya kukutania ibadilike. Yesu hakuingia hema ya duniani, yeye akaingia hema ya mbinguni. Jamani, wana theolojia, nina neno hapo, niko nje ya mkutadha hapo, dokta, niko safi bwana. Na hema ya kukutania ikibadilika, lazima na sheria zibadilike, stipulations. Na ndio maana sura ya 5 Yesu anazifanyia amendment. Anasema imeandikwa usizini, mimi nawaambia anayemtazama tu mwanamke kwa kutamani kisha zini. Zinafanyiwa amendment ili zifit agano jipya, ili zifit agano jipya. Yeah. Unasoma Biblia gani ya Makabayo? Yeye upaoni hapa. Huwezi kubadilisha stipulations na ahadi lazima zibadilike. Ahadi ya Musa ni Kanani. Sisi hatujaahidiwa Kanani, tumeahidiwa mji udumuyo mbinguni pamoja na Bwana mbinguni. Musa aliahidiwa mji wa maziwa na asali. Yaani jamaa tabu yote ila aishie maziwa na asali. Sisi sio maziwa na asali, sisi ni nini? Uzima wa milele. Sisi sio maziwa na asali. Washirika, sisi sio maziwa na asali, sisi wa uzima wa milele. Amina, amina. Kwa hiyo maadhimisho ya Walawi ama yamefutwa yasiyo na maana, ama yamekuwa amended kwa matumizi ya Agano Jipya. Umenisikia? Yesu ameyatimiza. Haleluya. Kwa hiyo taifa la kimisheni likaandaliwa. Haleluya. Namaliza sasa hapo, halafu twende tukampiga shetani, abomolewe shetani. Haleluya, wateule. Hapo hapo mtanisamehe leo. Amen. Kwa hiyo kupitia Abrahamu taifa la kimisheni likazaliwa. Haleluya. Sasa hii baraka ya Ibrahimu, amina, kwa mzao wake, hii baraka, andika, inaahidiwa kwa Isaka, Mwanzo 26:4 na Yakobo 28. Hiyo Kristo ndio mzao wa Ibrahimu, na kupitia yeye mataifa yote yamebarikiwa, yamefikiwa na Injili. Kanisa, yani sisi ni wazao wa Ibrahimu, na kwa imani ahadi zote, baraka za Ibrahimu kupitia mwanae tunazipokea. Sikiliza, Yesu alifanyika laana kwa ajili yetu. Hatulaniwi tena, wala hatubebe laana ya babu, wala hatubebe laana ya shangazi, wala hatubebe laana ya mjomba, wala hatubebe roho za zamani. Sisi tumefanywa wana wa Ibrahimu. Wagalatia 3:13-15 anasema yeye aliangikwa akalaniwa kwa ajili yetu, ili baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa. Sikiliza Mtanzania, lango lako la baraka sio mzaliwa wako wa kwanza wa kiume. Lango lako la baraka sio babu yako. Lango letu la baraka ni Yesu Kristo wa Nazareti. Lango letu la baraka ni Yesu Kristo. Tukiwa ndani ya Yesu haturogwi tena. Tukiwa ndani ya Yesu majini hayawezi tena.
Ingekuwa mizimu mizimu na roho za zamani zinafuatiliaga, mimi mwenzenu zingeshani nyonga. Babu mzambama kichawi kupitiliza, aliua wote walionitangulia kuzaliwa na akaua wote waliokuja baada yangu. Nilipo na mimi peke yangu. Hapo unaponiona niliozaliwa tumbo moja, walikufa wote, Dr. Mbwiru, wote. Haitoshi, tumekwenda, mama amenichukua kwenda kumsalimia babu, wakati baba yangu yuko kwa mzee Ruzuba miaka 10 anafanyia kazi uchawi. Ukitaka kupata uchawi wenyewe unakwenda kukaa kwa mganga mchawi yule bingwa, lazima ukae miaka 10, 15, 20 ili akupe, akudisciple. Kwa hiyo aliondoka nyumbani zaidi ya miaka 10, yuko kwa mzee Ruzuba. Mpaka baba yangu ukifika Geita pale, uliza mwana Ruzuba, hata Magembe huwezi kulisikia. Alikuwa anaitwa jina lake. Tukaenda kumsalimia bibi, babu. Tumefika pale, tukakaa wiki moja mbili. Siku tunaondoka, tumetoka kama hatua 20. Umenisikia? Tumekaaga kazee kale, mzee Malale. Mimi nina raha sana, nimevaa suti yangu ya shilingi 2 tulioinunua pale Bukene kwa baba zake na huyu Chande, huyu aliyefariki, huyu mzee Chande. Wote tumezaliwa wapi? Bukene. Yeye aliandika from Bukene to Freemason, na mimi from Bukene to Jesus Christ. Lakini mizimu anayoitaja kwenye kitabu chake ni ile ile ambayo nilioga na mimi. Na digrii yake ya kwanza ukisoma kitabu chake ni digrii ya matambiko. Na mimi nilifanyishwa matambiko mpaka ya uchi wa nyama. Wote mnachanganywa, mama yako nani? Mnapewa tambiko. Umewahi kuona hayo mambo? Naanza kunishtuka. Niliacha jamani huko, niliokoka. Hatua 20 kametoka kababu huko ndani, kakamwita mama yangu aliitwa Nyamizi. Nyamizi njoo hapa. Akarudi, aliporudi akamwambia muache mjukuu wangu hapa. Mama akashtuka akasema nitamwachaje? Baba yake hayupo miaka mingi na ni mtoto ni huyu huyu. Wakati wa haji kama baba yake ndio amemuulia watoto, ila mdogo wake mjomba mwaka 58 alipotea katika mazingira ya kutatanisha, hayupo mpaka leo, haijulikani alikufa au aliishi. Maana walikuwa watatu. Akaanza kulia mama, anasema hapana, niache, ila baba yake akirudi utatuomba, tutamleta. Babu akasema utamwacha leo? Jamani, sio mtoto mimi, nina suti ya shilingi 2 kwa Muhindi aliitwa Mponya kakwa kanunywa kwa makono. Ndugu zake na mzee Chande huyu marehemu. Babu akaingia ndani, mama amezubaa pale, maana mjadala hujaisha. Alipotoka tu babu, mama akapotea pale pale mpaka leo. Akapotea pale pale mpaka leo. Hivi unaelewa ninachokiongea? Kwa hiyo nikakaa na kile kizee, mimi nikawa ndio nasujudia wachawi wanapokuja kuripoti. Nimekaa nao, nimekula nao, mpaka na ule uchawi wa kunena kwa lugha. Akiwaingiza ndani, ilibidi mimi nipige mahesabu sana. Wanaponiambia ujaze roho unene kwa lugha, kule nilitoka tunanena kwa lugha, huku nanena lugha ipi? Yaani akiingizwa humo nusu saa akitoka, kikundi kile kinanena kwa lugha, wengine hamuelewi. Lakini mpaka nilielewa anachonena. Umenisikia? Bado babu mzaa baba naye alikuwa mchawi, ametoka Unyantuzu asili yetu. Walitaka kumua mwaka 1904, akakimbilia Bukene. Wakaanza kujenga reli ya Mjerumani mwaka 1905. Ikabidi atafute uganga mashuhuri sana ili wasimuue. Ndio akamwachia baba yangu mkoba wote, na baba akatafuta uchawi wa kila namna hapa Afrika. Alitafuta wa Kongo, alitafuta wa wapi, alitafuta. Nakumbuka mwaka 82 amepita nikiwa Iringa, anaelekea ambako hakuniambia. Baada ya kuwa amekuja mwaka 2002 ndipo akaniambia kumbe alikuwa anakwenda Kongo. Wazungu walikuwa hawana uganga, hawana dawa ile tunaita kisukuma wija. Mtu akikupaka tu hapa unapotea. Kwa hiyo unaweza kuingia nyumba yoyote ukabeba chochote. Kama huna chakula unavizia wale wanaokula, unachukua familia yako, wakiweka chakula mnakula chote. Wanashangaa dakika 5 chakula kimeisha.
Ndiko nilikotoka sasa. Au mnashangaa mnasaga debe, kumbe kila siku familia mbili zinapika. Mtashangaa tu unga huwa namna gani? Mbona unaisha mapema? Kuna familia moja nayo inachota humo humo, inachota nusu, inachota nusu. Sasa wazungu hawana huo mti. Kwa hiyo kazi ya babu ilikuwa wanakuja wengi, anasema huwa tunawafungia kidogo kidogo, wakimaliza waje tena kuchukua. Huko ndiko nilikotoka. Sasa jamani, kama roho zingekuwa zinafuatilia, mimi zingenifuatilia ngapi? Na si hilo tu, nikiwa kwenye kijana kijana nimecheza mpaka ngoma zile za Kisukuma, nimecheza mimi usiku kucha, moja iko kule, moja iko huku, usiku kucha ni kurogana, mnampiga uso unageukia mgongoni, wafanye kazi ya kurudisha, wakishindwa kurudisha ng'ombe 30. Sasa hayo yote angekuwa nafuatilia mimi ningekuwepo. Mnaanza kunishangaa leo. Kinayango baba. Leka tutole injili. Jamani, mnanisikia? Lakini nilipookoka, we vyote vilipiga saruti. Mizimu ya babu ikapiga saruti, mizimu ya bibi ikapiga saruti, mizimu ya babu ikapiga saruti, vyote vikapiga saruti. Haleluya, vikapiga saruti, vyote vikapiga saruti, vyote vikapiga saruti. Na yasimanga kila mahali nikifika, na waitaga wachawi, na waambia nimekuja, nalala guest fulani, nalala hoteli fulani, niko na mke wangu, njoni mnaotaka vita. Nilienda Sumbawanga kwa kijana wangu Ezekiel, nikamwambia niko hapa hotelini, wachawi wote mnifuate. Mkiona chumbani ni aibu, njoni uwanjani. Kwani walikuja? Juzi nilikuwa na Chingwea, nikamwambia njoni, mmoja akaja akatandikwa. Juzi nilikuwa Songea pale, zikapigwa mpaka aliyekula watoto 22 binti anatafuna na vidole vyake, amebadilika, tumemwacha kanisani. Zinapigwa. Zinapigwa. Kwa nini? Yesu ni simba. Yesu ni simba wa Yuda. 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 Nataka nimalize ili nisiwamalizie muda. Nataka nimalize. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukiliangalia Agano la Kale lote limejaa umisheni. Ukisoma amri 10 za Yesu, ukisoma katika Kumbukumbu 4, 5, 6, zimetolewa kwa kusudi la umisheni. Ukimwangalia Rahabu, yule kahaba anaingizwa kwenye familia ya Masihi, ni kwa sababu ya Mungu wa umisheni. Ukiangalia tena Lutu, huyu Mmoabi anaolewa na Boaze na anazaliwa Obedi. Obedi anamzaa Yese, Yese anamzaa Mfalme Daudi. Ni Mungu wa umisheni. Haleluya, haleluya. Ukimwangalia Naamani mtu wa Shamu anakwenda kwa Elisha, anapopona anabeba udongo wa Israeli na anatangaza, sitamwabudu Mungu mwingine, maana sasa najua katika Israeli yuko Mungu wa kweli. Nataka nikuambie, Mungu wa umisheni, Mungu anamuinua Nebukadneza kwa sababu ya umisheni. Ukisoma Danieli sura ya 3 mstari wa 29, baada ya wale vijana kutokuungua moto, akamwona mtu wa nne akatangaza, sasa najua yuko Mungu awezaye kuokoa na hakuna Mungu mwingine. Akasema, natoa agizo katika ufalme wangu watu wote wamwabudu Mungu wa Daniel, Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, maana hakuna Mungu aokoaye kwa namna Nebukadneza ameinuliwa kwa sababu ya umisheni. Ukisoma Danieli sura ya 6 unamkuta Dario ameinuliwa kwa sababu ya umisheni. Wanamtupa Daniel kwenye tundu la simba, kisha Daniel analala pamoja na simba. Anaamuka asubuhi, Dario anamwita Daniel, Daniel, Mungu unayemtumikia daima amekuokoa na simba hawa. Daniel akajibu akasema, na muishi milele mfalme, maana sikuwa na hatia mbele zako wala mbele za Mungu wangu. Hivyo Mungu amemtuma malaika wake, wameyashika makano ya simba. Dario akaamuru watesi wake wote wafe, kisha akatangaza akasema, naweka amri katika ufalme wangu, mtu yeyote atakayesema neno ovu juu ya Mungu wa Daniel atakatwa katwa vipande vipande. Huo ni umisheni. Mungu wa Biblia ni Mungu wa umisheni, ni Mungu wa umisheni. Sulemani alipewa hekima kwa sababu ya kazi ya umisheni, sio ili ajionyeshe. Utasoma Wafalme wa Pili sura ile ya 3 mstari wa 34 inasema Sulemani akawa na hekima, mataifa yote duniani yakasafiri kwenda kuiona hekima ya Sulemani, mpaka mfalme toashi mpaka malkia wa Kushi, na yakaenda wote wakaenda. Mungu ameyafikia mataifa kupitia hekima ya Sulemani. Mungu ameyafikia mataifa kupitia hekima ya Sulemani. Mungu akayafikia mataifa kupitia hekima ya Danieli. Mpaka mamajusi wanakuja miaka 5 baadaye, walikuwa masalia ya timu ya mamajusi aliyowaongoza Daniel. Mungu wa Biblia ni Mungu wa umisheni. Agano Jipya limejaa umisheni. Yesu amekuja kwa ajili ya mataifa yote. Yesu amekuja, aliponya wa mataifa na wasio wa mataifa, aliponya Wayahudi kwa Wayunani, na injili ya Yesu imekwenda mataifa yote. Nataka niwaambie, Yesu wa Agano la Kale ndiyo Mungu wetu. Mungu wa Agano Jipya ndiyo Mungu wetu. Mungu wa Danieli ndiyo Mungu wetu. Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego ndiyo Mungu wetu. Kanisa, chukua nafasi yako, chukua nafasi yako. Mungu wetu yupo. Natangaza jimbo la kaskazini kati mashariki au mashariki kati kaskazini, nisipindue. Natangaza leo ya kwamba haleluya, sihubiri habari za marehemu wala sihubiri habari za hayati.